Wasije wakaharibika. Kuharibika kwao ndo kuharibika kwa vijana. Na ndio yule mwenye kusema aliposema kuwahusu wazee ambao wanaharibika, akasema ya rijala din ya milha albalad, enyi wazee, enyi chumvi ya mji, man yuslihu almilha idha almilhu fasad, ikiwa samaki tukitaka wasioze tunawatia chumvi. Sasa je, chumvi yenyewe ikiwa imeoza samaki tutawafanya nini? Kwa hiyo vijana wanawategemea wazee katika kuonyesha onyesha njia, na wazee wanawategemea vijana katika mambo mengi sana. Kwa hiyo vijana hatutaki tuwaone wameharibika, kwa sababu kuharibika kwao ni kupoteza nguvu ya dini, ni kupoteza nguvu ya jamii, ni kupoteza rasilimali. Kwa hiyo tunatakiwa tuwachunge vijana, tuwalinde wafike mahali ambapo tuone sasa wamekamata hatamu na watatuonyesha zile njia za sawa. Lakini pia kijana amesifiwa sana katika Qur'an, katika aya mbalimbali. Allah anasema katika Suratul Al-Kahf, innahum fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda. Hao ni vijana tunakusimulia Muhammad kwa sababu walimwamini Mola wao na sisi tukawazidishia uongofu. Kumbe imani mpaka uanze mwenyewe, na kila kitu kwa kweli, sio imani tu, hata upotevu mpaka uanze mwenyewe kupotea. Qur'an inasema falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, walipopotea Mungu aliwapeleka huko huko. Hata nyoyo zikiwa na maradhi tunaanza wenyewe kuzitia maradhi. Naam, Mwenyezi Mungu anasema fi qulubihim marad, alafu fazadahum Allahu marad, walipokuwa na maradhi katika nyoyo zao Mungu amewazidishia. Si ndio anayoyataka? Nuwalii ma tawalla, tunampeleka anakotaka. Na imani nayo vile vile, fityatun amanu bi rabbihim thumma jaat ziyadatu min Allah wazidnahum huda. Kwa hiyo asikae ile akasema iko siku Mungu ataniongoza. Umeshaonyeshwa, yupo shekhe anakuongoza, yupo mwanachuoni anakuongoza, wapo watu nakutolea mawaidha. Hiyo ndio Mungu kisha kuongoza, ni uchukue ufanyie kazi. Usiseme nitaswali baadaye, nitafanya. Na katika maradhi makubwa ya umma, taswif, ile kusema nita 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 nita. E bwana, mbona usali? Nitasali. E bwana, mbona ufungi? Nitafunga. Bwana, Qur'ani usomi? Nitasoma. Maka ujenda naona, nitakwenda. Kila kitu nita nita nita, kana kwamba ameagana na Mungu siku ya kufa hivi. La yadri alfaqiru mata ghinahu wala yadri alghaniyu mata yailu. Fukara hajui atatajirika lini na wala tajiri hajui atafilisika lini. Ukipata jambo ulifanya, usiseme nita nita nita, la. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin walan yuakhkhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Unasikia neno? Kwa sababu watu nita nita, pesa nazo, toa sadaka, nitatoa. Mara mauti yanakuja, roho inavutwa, anamwambia Mungu nipe dakika 5. Ba, uliambiwa wewe, lakini ukisema rabbi rji'uni, nirudisheni, la'alli a'mal salihan fima taraka. Anakuambia kalla, hakuna tena nafasi. Idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Kama ulitenda ndo kwa heri, kama hukufanya kitu ndo unakwenda. Sasa hivi wakati unao. Kwa vijana, wakati wetu ndo huu wa kuimarisha uzee wetu. Na kila mzee leo anajuta kwa jinsi ujana wake ulivyoutengeza uzee wake, kwa sababu uzee unatengezwa na ujana. Mal mar'u illa hadithun ba'dahu fakun khaira hadithin liman waa. Mtu huwa ni historia. Ndio maana mshairi anasema ya laita shababa yaudu yawman fa ukhbirahu bima fa'ala almashib, natamani ujana urudi niusimamishe kizimbani niuambie, unaona ulivyoufanya uzee wangu, au shtakie ujana, kwa sababu ujana huu ndio unatengeza future, mustakbal.
Ndio huwa nasikia kipindi kule Tanzania nasema fainali uzeeni. Fainali uzeeni maana yake pale ndio utakwenda kujua maana ya uzee, ujana ulivyoutengeza. Sasa katika neema ambazo utaulizwa siku ya Kiyama, utaulizwa maswali na Allah. Moja, wa an shababika fima afnaita, an shababika fima ablaita, umeumalizaje ujana wako? Kwa hiyo huu ujana huu ni muhimu sana. Vijana wenzetu wamenadi saada. Mmoja katika hao ni kijana Muhammad al-Fatih. Muhammad al-Fatih, historia inasema Mtume zamani huko kabla ya 14 qarnan min az-zaman, kabla ya kifo chake aliwahi kutanabba, yani alitabiri, alitoa bishara za mbali, akasema innakum sataftahuna Qistantiniya, nyinyi Waislamu mtaufungua mji wa Istanbul, wakati huo ukiitwa Qistantiniya kwa sababu mfalme wake akiitwa Qistantini. Mji gani? Turkia leo. Na Turkia ni nchi katika nchi za Mashriq al-Arabi au katika Asia, lakini kipande kidogo kiko Europe, kipande cha Uturuki. Maana 95% ni Asia, 5% ni Europe. Uturuki inapakana na Bulgaria na huku kuna Armenia na ile inapakana na dola hizo, unaingia huko unakwenda Ulaya. Nchi hii Mtume alitabiri kwamba itakuja kufunguliwa kwa nchi ya Kiislamu na dola ya Kiislamu, lakini wakati huo bado anatabiri satuftah, itafunguliwa siku zijazo. Kisha akasemaje? Ni'mal amiru ni'mal jaishu jaishuha, jeshi bora litakuwa jeshi hilo litakalokwenda kufungua Uturuki. Wa ni'mal amiru amiruha, na kiongozi bora wa jeshi atakuwa huyo. Hajamtaja ni nani, lakini anasema litakuja jeshi hilo. Na hii ni katika mambo yanayofunguliwa Rasulullah na Mola wake. Naam, wanajmi idha hawa ma dhalla sahibukum wama ghawa wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Allamahu man? Allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa. Haya mambo anafunguliwa Mtume, yeye yuko, mambo yatakuja baada ya karne kadhaa yatakuja. Haya anayoyazungumza Mtume yalikuja kutokea karne ya 13 na 14. Haya aliyozungumza Mtume yalikuja kutokea 14 na 15 century. Muhammad al-Fatih ndio juzi waliotawala mwisho mwisho wa dola ya Kiislamu ikiwa Daulatul Uthmaniyya, Ottoman Empire, hapo ambayo ilitawala mwisho mwisho ikaanguka mwaka 1923. Na sasa ukifika Uturuki kuna mabango wameweka, wanasema 2023 watasherehekea miaka 100 kuanzia kupata istiklal. Kwa maana alikuwepo mtu anaitwa Mustafa Kemal Ataturk, ndio alivuruga vuruga akavunja vunja dola ya Islamu ikaanguka, ikawa hakuna tena Ottoman Empire, ikasimama dola ilmania Turkia ambayo leo itatimiza miaka 100 ikifika 2023. Ala kulli hal ni historia, na historia ni muhimu kwetu sisi tupate kujua tumetoka wapi, na maneno ya Bwana Mtume yanafanya kazi mpaka leo. Ninachotaka kusema ni kwamba hadithi hii aliisikia mmoja katika hao vijana inasomwa somwa, na walihawil wengi waliposikia Mtume anasema ni'mal jaishu jaishuha, jeshi bora litakalokwenda kufungua Konstantinia, na kiongozi bora ni kiongozi atakayeliongoza jeshi hilo. Walihawil wengi wakataka kuingia waingie katika hadithi hii ya Mtume, awe ndo mimi huyo jeshi litakalokuliongoza. Wakaenda masahaba, Muawiya aliunda jeshi, Sayyidina Khalid ibn Zaid maarufu Abu Ayyub al-Ansari pia alitoka katika jeshi, na yeye by the way amezikwa Istanbul katika kijiji wanaita Abu Ayyub al-Ansari. Kuna mji mzima pale Uturuki unaitwa Abu Ayyub al-Ansari, mji wake huo, maana amezikwa pale, na kuna jamii Abi Ayyub al-Ansari. Huyu Abu Ayyub ana kisa tarifa, kisa jamila, kwa sababu yeye ndo alompokea Mtume pale Madina. Na alimpokea Mtume, maana Mtume anamwambia mwacheni ngamia, innaha ma'mura, huyu anajua anapokwenda.
Kila mmoja ambia Rasulullah, lau tanzil alayya, njoo kwangu, nyumba yangu ni pana, haina paa, ina. Kila mmoja anataka ugeni ule ushuke kwake. Na ndio da'u naqata fa innaha ma'mum, mwacheni mwacheni. Ngamia kenda kenda mpaka akafika juu kwa Abu Ayyub, akapiga magoti pale. Hapa ndipo atakapotoshukia mtukufu wa daraja Rasulullah. Abu Ayyub akabeba mizigo ya Mtume, utadhani amebeba dunia nzima kwa furaha. Tena alikuwa na nyumba ya ghorofa. Inaonyesha Waislamu si wa kukaa tu katika vibanda. Watu wengine wanafikiria ucha Mungu Muislamu awe na basikeli na nyenga. Unajua nyenga? Nyenga ile pedal iliyokuwa imevunjika imebaki ule msumari tu. Ndio Waislamu wazuri. Kofia yake hapa imechanika. Kama hajafanya hivi huwezi kuona, unaona kofia safi kumbe imechanika. Kanzu yake akisalisha hapa makalioni kuna maraka mawili. Imamu akile huyo imamu mcha Mungu kweli kweli, mashaallah, kwa sababu kanzu yake na viraka. Akitoka akitembea barabarani ana kanda mbili, kimoja buluu, kimoja green, ndio viatu vyake. Huyo ndo mcha Mungu kwa mandhari ya mashaallah, mashaallah, mtu wa dini. Akivaa kanzu nzuri, huyo anatuibia pesa huyo. Zinaletwa pesa hapa kutoka Arabuni, anakula yeye. Mpaka uwe mchafu, uwe nguo zimechanika na kofia huna, huna nyumba, unakaa kwenye matope, huyo unakuwa mcha Mungu, unapelekwa juu, mashallah mashallah fulani. Lakini ukiendesha gari kidogo, la haula, imamu gani anaendesha gari? Sijawahi kuona mimi. Shekhe huyu hafai huyu. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Waangalia Waislamu walivyoendelea wakati huu. Abu Ayyub al-Ansari ana nyumba ya ghorofa Madina. Ni wakati huo. Leo ingekuwaje unafikiri? Wakati huo ana nyumba ya ghorofa. Nasema tukisoma historia ndani tunapata durus. Ndio maana ulama wanasema darsa huwa kuna istinbat ndani yake. Kila hadithi ya Mtume na history ina wakfa. Kila historia, ukisoma historia usiende moja kwa moja kirama, lakini kila ukipita katika sentensi simama kidogo, alafu utizame. Hivi ndivyo watu wanavyosoma historia. Unasimama, nyumba ya Abu Ayyub ilikuwa ya ghorofa wakati huo. Una compare hali za Waislamu, ilikuwaje ya ghorofa? Naam, alimwambia Mtume, ya Rasulullah, nyumba yangu hii kubwa, juu na chini, ndio nyumba ya ghorofa. Sasa sisi haiwezekani tuwe juu wewe uwe chini, kwa sababu utakuwa kama si tuko juu ya wahi. Wewe unashukiwa na wahi kila mara, itabidi wewe upande juu, mimi na mke wangu tutakaa nyumba ya chini. Rasulullah akamwambia, la, nyinyi kaeni juu, mimi natembelewa na watu wanakuja ziara ile, panda shuka nini. Mtume hataki kuwatesa watu, kila mtu anakuja pale, alafu mimi natembelewa na kila mtu hapa, kwa hiyo nyinyi kaeni juu, mimi nitakaa chini. Wakakubali, lakini shingo upande, hajaridhika Abu Ayyub al-Ansari. Wanapika chakula wanakileta kwa Mtume. Hawali wao chakula mpaka akale Mtume, ile kitakachobaki ndio wanakula wao, kutabaruku na mkono wa Mtume. Siku hiyo walipika chakula kizuri, wakatia na vitunguu na nini, wakapeleka kwa Mtume. Wakafika kuja kuchukua vyombo, wanaona chakula Mtume hajakigusa. Walilia sana, leo tumempikia chakula kibaya Rasulullah, hajala lakini hajatuambia. Maana wao wanatafuta wapi amechukua tonge, hakuna, kimeguswa hakikuguswa, kwa vile vile. Wakamwambia Rasulullah, hupendi chakula hiki, tumekukera. Akamwambia la, chakula hicho kina vitunguu na mimi nazungumza na Jibril, hata harufu ile hataki kusikia, maana haipendezi. Kwa hiyo ndio maana nimekiacha, lakini haina maana kwamba ni haramu, kuleni nyinyi, ni halali. Mtume alikuwa msafi wa Islam, nadhif, hata harufu hataki asikie mtu.
Takbir.
Mtume alikuwa anachukia kusikia kuna nuka, kuna nuka, na yeye yupo hadharani pale, hataki. Hata Bibi Aisha walipokuwa wamepanga njama na wake wenzake, akija Mtume tumwambie kuna nuka harufu ya maghafiri, ule mti una juisi nzuri, lakini wenyewe unanuka. Kiingia Rasulullah anasema, Rasulullah, ashumu raihata almaghafir, mbona umekula maghafir? Rasulullah, la, lakinnani sharibtu alasala min Zainab, nimekunywa asali, lakini kama inanuka kuanzia leo sitokunywa tena asali. Hataki kusikia watu wanasikia harufu mbaya, sili tena asali, haramu alayhi.
Ndio ya ayuha nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak. Katika riwaya lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak tabtaghi mardata azwajika wallahu ghafurur rahim, mpaka mwisho wa aya. Nadhif. Na anasema alikuwa akitoka mtume anakuja, mnaipata harufu nzuri kabla hajafika mwenyewe. Na akimwekea mtoto mkono hapa, watu walikuwa anafahamu mtoto huyu ameguswa na mtume leo kwa ile harufu. Bali jasho lake walikuwa wanakinga wake zake, alafu unajipakaa mafuta inanukia miski jasho la mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni hilo ni jasho la mtukufu wa daraja Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Basi Abu Ayyub al-Ansari kule juu na mke wake, kwa bahati mbaya wakavunja mtungi wa maji na nyumba ya ghorofa, lakini taban ghorofa zao sio kama leo hizi, leo zetu zinavuja, sikwambii za kwanza. Basi yale maji yakawa yanaanza kumimika, kama leo tutamrovya mtume yuko chini, yuko na maji na mimi. Basi walipiga deki usiku kucha mpaka alfajiri, na mke wake asije maji yakamwagika kumwagikia mtume. Pale ukafika mwisho kusema ya Rasulullah, la tarkabanna au la anzilanna. Ya Rab, ya Rasulullah, leo utapanda juu au mimi sitaki tena kukaa, haiwezekani kukaa huko, tunakukera. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akapanda juu akakaa kule. Huyu nani? Abu Ayyub al-Ansari. Alizikwa Uturuki, kaburi yake maarufu wanazuri, na alitoka baada ya miaka 80 na umri wake, lakini tu amesikia hadithi ya Mtume inasema Konstantinia itafunguliwa, ni'mal amiru amiruha, na yeye akawemo, na yeye akaja akauawa, na akamwambia nizikeni katika boda ya Uturuki pale, ili hata likija jeshi hilo alilotabiri Mtume, zile panga zao zile mimi nasikia hapa, angalau nizisikie sikie. Amezikwa pale, rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a radiyallahu anhu, mwenyeji wa Mtume. Sasa nchi hii kijana Muhammadul Fatih aliposikia hii hadithi hii katika darsa hizi tu, anasikia hadithi ya Mtume inatajwa kuhusu kufunguliwa Uturuki, akasema wallahi, nataka niwe mimi komanda huyo anayesifiwa na Mtume, jeshi hilo nataka niliongoze mimi. Na akatafuta sababu mpaka siku Waislamu walipoingia Turkia. Muhammadul Fatih alikuwa na umri wa miaka 18 na aliliongoza jeshi kama Usama ibn Zaid, na akaingia nalo Uturuki, wakavuka mto maji ule Marmara kwa njia ya ajabu, walivuta na majahazi mpaka kufika, wakauteka mji, wakaingizwa katika himaya ya Uislamu wote. Wale Maroma wakaja wanalia, wanapiga magoma. Muhammad al-Fatih anauliza nini? Wakaambia tu njoo uchinje, utuue kama walivyokuwa tunawatufanya wengine wakiteka miji yetu. Akasema mimi siwachinji wala siwaui, idhhabu fa antum tulaqa, nendeni nyinyi mko huru. Akachukua jeshi lake wakaenda zao kuswali katika msikiti mkubwa pale Aya Sofia. Pale ndo kuna historia, kuna Babul Ali pale alisimama kabla ya kuingia Uturuki, akasema saaftahuki bikalimati la ilaha illa Allah, wewe mji nitakufungua kwa kilma cha la ilaha illa Allah. Babul Ali Topkapi pale, Topkapi Museum, nitakufungua wewe kwa kilma cha la ilaha illa Allah, na nitaufundisha ulimwengu mzima kutoka hapa ustaarabu. Huna sayudaru alalam, alisema kilma hicho Muhammad al-Fatih, min huna sayudaru alalam, kutoka hapa ulimwengu utaendeshwa na Waislamu. Basi walipokwenda kusali salatu alfajri, watu wakauliza nani atasalisha? Muhammad al-Fatih akasema asalishe mtu ambaye kuanzia ilipokuwa wajib salatu subhi kwake hajakosa jamaa, asalishe. Kila mtu akasema mimi siye, mimi siye, mpaka shekhe wake pia asema mimi nishakosa mara nyingi. Ikabidi yeye akataqaddam kabla ya kusema takbiratul ihram, fabaka bukaan ghazira, akalia sana. Wakamuuliza ma yubkik, akasema wallahi ma fatatni salatul fajri mundhu an wajabat alayya, sijawahi kukosa sala ya alfajiri kuanzia nilipobalighi ikawa wajibu juu yangu, sijawahi, never. Allahu akbar. Nas laisu minan nas, utadhani wanatoka kwenye sayari nyingine hawa. Said ibn al-Musayyib alipokuwa anakufa rahmatullahi alayhi, binti yake analia, Anamwambia ibnati, qirra nafsa, tulia, tiba aina, tulia. Fa wallahi ma fatatni salatu alfajri mundu 40 aman, sijawahi kukosa alfajiri hapa katika msikiti wa Mtume kuanzia miaka 40. Tulia, usiwe na wasiwasi, niombee dua. Watu utadhani walitoka kwenye sayari nyingine. Sisi tukizungumza habari ya sala, hadith wala haraj, zungumza unavyotaka. Sala wengine tunazichukua tunazikusanya, tunakuja kuzisali pale kipembeni kama tarawih, adhuhuri, alasiri na magharibi na isha. Unashindwa huyu mtu anasali nini? Kumbe zote hizo kazi yake, tunasema nitasali baadaye. La haula wala quwwata illa billah. Hamad al-Fatih alipoisikia hadithi hii kwamba mji utafunguliwa, alitamani mimi ndo niwe mfunguzi wa mji huu, na akaufungua na akaeneza uadilifu Uturuki na akaleta khair. Huyo ni kijana ambaye sisi tunaweza kumuiga. Tashabbahu fa in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falahu, jifananisheni hata kama hamtokuwa kama wao, lakini kujifananisha na watu wema ni kufaulu. Tunajua vijana wanafanya maasi mara nyingine, lakini wakitubu wanakuwa marafiki wa Allah. Mtizameni kijana mmoja alikuwa anakaa pembeni karibu na Mtume kila mara. Mtume siku moja akamtuma kwenda haja kuchukua kitu fulani. Kwa bahati nzuri akatoka, kifika katika nyumba miongoni mwa nyumba za Waislamu, akakuta mlango uko wazi. Kijana akachungulia katika ile nyumba, akapiga bodi kwa Kiswahili cha mitaani, akatizama. Kupiga bodi, akaona pazia inapeperuka, akatuliza jicho. Nyuma ya pazia akamuona mwanamke mzuri anakoga. Kijana akatulia pale. Allahu akbar. Ujana huu sasa, ndio maana watu wengine hawaamini hata wakimuona shekhe kijana sema balaa zima, hebu sio shekhe awe huyu, hawezi kuwa shekhe. Kwa nini? Kwa sababu ni kijana. Lakini kumbe kijana pia anaweza kuwa mustaqiman fi dini. Na kijana akiwa mustaqim fi dini, Allah anamnadia, anamwambia ayuha shabu anta afdalu indi min ba'dhi malaikati, kwa sababu malaika wana ghariza, hawana ghariza. Sisi vijana tuna ghariza, tuna matamanio, malaika hawana. Sasa tukikinga nafsi zetu tunawashinda malaika kwa daraja, kwa sababu tumedinya nafsi zetu, tumeziteketeza, tumeziweka mbali na machafu. Wa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bilhusna fasanuyassiruhu lilyusra. Ukitakasa, ukimcha Mungu, ukifanya, Mungu anakufanyia wepesi, na Mungu utapata wepesi. Na siku ya Kiyama wataambiwa wale walioibana nafsi zao, fa idha jaat at-tammatu al-kubra yawma yatadhakkaru al-insanu ma sa'a wa burrizat al-jahimu liman yara fa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya fa inna al-jahima hiya al-ma'wa wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafs, kijana akizuia nafsi yake na matamanio, anaambia nenda peponi. Allahumma ja'alna minhum. Akaganda pale pale, anatizama msuli kama msuli, anatizama kila kitu, anatizama, ameganda. Na Mtume anasema nadhratul masmuma, maangalizi ya sumu. Maana ukitizama inapeleka message kwenye akili, moyoni, mwili mzima unaanza kupata kasharira, unaanza kutetemeka. Na shahawa ikishakuwa inataharak, kijana anaweza kufanya maajabu. Mara nyingine utasikia amebaka mbuzi, mara nyingine utasikia vitu vingi kama hivyo. Wallahi alazim, kwa sababu ghariza pale. Mtume alisema kumwambia Saidina Ali, na hii ilikuwa sio Saidina Ali. Ulama usul anasema al-ibra liumumi al-lafdh la li khusus as-sabab. Saidina Ali anaambiwa nini na Mtume? Anaambia ya Ali, la tutbi'i an-nadharata an-nadharata fa inna al-ula laka wath-thaniya alayk. Ewe Ali, usifuatishe baada ya kuangalia mtizamo wa pili, kwa sababu la kwanza la bahati mbaya, lakini la pili unaandikiwa dhambi. Kuna kutizama na kuona. Hichi ndio Kiswahili fasaha, kutizama na kuona.
Sasa aliyetizama sio sawa sawa na aliyeona. Kuona ni ile bahati mbaya, nimeona, lakini ukiona usitizame. Sasa ukitizama ile unanuia, tizama pale pamenyanyuka hivi, pameingia ndani, pana nawiri, pana poda pale, sasa ndo unaanza kutizama. Sasa ukitizama unaandikiwa dhambi. Kwa hiyo angalizi la mwanzo upati dhambi, yani ukiona upati dhambi. Sasa ukiona haraka haraka eka chini macho yake, ile ndo angalizi la kwanza. Sasa vijana wajanja husema eti la kwanza ni ile kupeleka alafu kurudisha. Sasa yeye anataka ile ile la kwanza aondoi macho pale pale ili asipate dhambi. Nasema hilo ndo la kwanza lenyewe. Hapana, ndani ya akili ikishasoma tu kwamba tayari umeanza kutamata, hilo ni angalizi la pili tayari. Kwa hiyo anasema la tutbi'i nadharata nadhara fa inna al-ula laka wathaniya alayk. Kijana akaangalia alafu akatizama, alafu pale pale akajirudi akasema ayursiluni rasulullahi lihajati wa ana an ara wa ataqallau aurati nisa. Anasema mtume ananituma kwa haja zake, mimi natizama uchi wa wanawake. Ayursiluni rasulullahi lihajati wa ana atatabbau aurati nisa, mimi naangalia uchi wa wanawake. Laqad halaktu, laqad halaktu, nimepotea, nimepotea. Akaondoka mbio. Na hivi ndivyo Muislamu anatakiwa. Sio Muislamu anatakiwa akatizame wanawake. Muislamu anatakiwa akianguka katika makosa haraka haraka anajirekebisha pale pale. Kuna watu huwa wanarudi kwa Mungu baada ya wiki, kuna wengine wanarudi kwa Mungu baada ya masiku, kuna wengine wanarudi kwa Mungu baada ya masaa, kuna wengine wanarudi kwa Mungu baada ya madakika. Kila mmoja anarudi kwa Mungu kwa mujibu wa ile imani yake. Pale kwa pale mtu anaweza kumbuka, basi basi basi, akarudi kwa Allah. Huyu kijana alikumbuka pale pale akaondoka, lakini akaona haya kurudi kwa Mtume. Akasema, nitautizamaje uso wa Mtume kwa macho haya yalotizama uchi wa mwanamke? Siwezi kumtizama Mtume kwa macho haya yalotizama auratal mar'a, haiwezekani. Mimi nimeangamia. Wanadamu tauba, na kujuta ndo kutubu. Huyo kakimbia kenda zake majabalini huko, analia kutwa kucha, anafanya ibada, kisha anasema huko sijasalimika. Inna Allaha anzala ala nabiyihi alquran, Mungu huko tayari takuwa kishamjulisha mtume wako kwamba kijana wako keshapotea, katizama ameangamia. Huko ni kutizama tu, ndugu zangu. Hajaambiwa njoo akapigwa busu, ingia chumbani, hajafanya chochote, katizama tu. Kefa sisi ambao tunaambiwa njoo au tunamuita hasa na tunayafanya ya kuyafanya mpaka tunasema mara ya pili na mara ya tatu na mara ya 100, tunayafanya yote na hatujali katika nafsi zetu. Wenzetu walikuwa wanatizama tu alafu wanalia wanasema nimeshapotea. Sisi tunafanya na bado tunasema hatujapotea lolote. Kwanza unaweka rekodi, Rumonge huyu hapa nilimpata, huyu hapa Bujumbura, huyu mwingine Kigali, kule Tanzania yuko mwingine. Kila kona una kimada na unaandika listi yao na unaona ujeuri, unaona ufahari katika maisha yako. Wewe kijana, tubu ila Allah, rudi kwa Allah. Huo sio ufahari. Kijana mzuri ni yule anayesoma Qur'an, anayekuwa mustaqim, anayeheshimu wazee, anawatumikia wazee wake, anafanya kazi za wazee wake, anamuoa mke, anakaa na wake zake vizuri, anazaa watoto, anaiga mzee wake akhlaq. Huyo ndio kijana mzuri. Uhodari sio kutembea mitaani na kila mwanamke. Hivi ndivyo watoto tunavyowaambia na vijana wetu. Kijana kaenda zake, Sayyidina Umar akaitwa na Mtume, ya Umar, aina fulani, yuko wapi huyu kijana? Mbona juzi kutokea jana nimemtuma hajarudi? Mtafuteni. Katafutwa, wakamtafuta pale, hakumuona. Wakaenda zao huko njiani baina Makka wal Madina, huko wakakuta mtu anachunga mbuzi na kondoo. Kamuuliza, hal raaita fatan ala wasfi kadha wa kadha wa kadha, umemwona kijana hapa shakli yake kakaa hivi hivi hivi? Yule akasema, la'allakum tasaluna an dhalika alfata albakar, inaonyesha nyie mnamtafuta yule kijana mliaji sana. Kuna kijana hapa analia we, sijui aliua yule, sijui na matatizo gani. Mnamuuliza huyo, akamwambia la, nahnu la na'rifu shay'an an bukai, hatujui kama analia.
Lakini sisi tunamtafuta. Akamwambia subiri, ikifika magharibi atakuja. Anakuja hapa anataka lita za maziwa tunampa sisi, alafu huyo anakwenda zake jabali, anakaa anafanya ibada, subirini. Baada ya magharibi akaja pale kijana, kapewa maziwa yake. Sayyidina Umar akamkamata. Vipi mtume anakutuma unakwenda zako hurudi? Akamwambia niambieni, msinifiche, kumeshuka aya gani huko zinazonizungumza mimi? Nikamwambia hamna aya zilizoshuka, msinifiche, niambieni jamaa, mimi nishaangamia, twende, mtume anakuita, siwezi mimi kwenda tena, mwambieni mtume mimi siwezi tena kumtizama kwa macho haya maovu. Walikwambia twende bwana. Wakamchukua wakampeleka mpaka kwao nyumbani. Karudi kwa mtume wakamwambia Rasulullah, yule kijana tumemleta yuko nyumbani kwao, lakini hali yake amedhoofu, mwili amekonda, hali anakunywa tu maziwa, anakaa na tende, basi anafanya ibada, analia kwa Allah kwa kosa alilofanya. Kosa lenyewe kutizama msuli wa mwanamke. Basi baada ya mtume alipomaliza kusali akaenda kwao nyumbani kumtembelea. Akamuuliza, kaifa tajiduka, hali yako vipi wewe? Akamwambia Rasulullah, unisame, sijafanya makusudi, lakini ulivyonituma kama hadithi ya kisa, nilipita nyumba ya Muislamu mmoja nikaona mlango uko wazi, macho hayana pazia, nikaona moja kwa moja, nikaona Mungu kishakuteremshia aya, nimeshalaanika, nimeshapotea. Kaifa tajid, sasa unatarajia nini? Nikisema arju an yaghfira li Allah, nataraji Mungu anisamehe makosa yangu. Na nini unataraji? Rahmatallah, nataka rehema za Mungu zinishukie. Hofu yako nini? Sema dhunubi, makosa niliyoyatenda tu ndo hofu yangu. Mtume akamwombea dua, akamwambia Mungu atakuafu, Mungu atakurehemu, Mungu atakusamehe madhambi yako. Kila unachokitaraji utakipata. Umeonyesha moyo wa kurudi kwa Allah. Fa innal abda idha taba ila Allah taba Allahu alayhi. Umerudi na Mungu atakusamehe makosa yako. Pale pale hali yake ikabadilika, akamwambia Rasulullah, innani ahissu bidabibin kadabibati namli fi jismi wa azmi, mbona ndani ya mwili wangu nahisi kama wadudu wananitembea katika mifupa yangu. Nini ya Rasulullah? Mtume akamwambia, au tahisu dhalik, unahisi hivyo? Akamwambia naam ya Rasulullah. Akamwambia hiyo ni ishara kwamba roho inaanza kuvutwa, unakufa wewe. La ilaha illa Allah. Mtume nampa talqin, la ilaha illa Allah. Kijana kazi, la ilaha illa, la ilaha illa, la ilaha, mpaka ikawa kauli yake ya mwisho ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Yuko Marekani mmoja kijana, asubuhi alfajiri anaonekana anaingia msikitini, anawaambia Waislamu pale, mnafanya nini mkitaka kusilimu? Mnataka kuingia katika dini yenu, nisilimisheni. Wanakwambia wewe nani kwani? Unatoka wapi? Ghafla unataka kuwa Muislamu. Akamwambia msiniulize, mimi nataka kuwa Muislamu tu, niambieni mnafanyaje? Wanakwambia njoo, njoo ukoge. Kampigisha shahada, wakamfundisha kusali, akasali nao alfajiri. Baada ya kumalizika wakamvuta pembeni. Ilikuwaje? Akamwambia mimi miaka yote namuomba Mungu anipe dini ya haki siku zote. Leo usiku nimemuota Isa ibn Maryam katika usingizi, ameniambia ukiwa unataka salama kuwa katika dini ya Muhammad. Nikazindukana, Isa ananiambia hivyo, nimeshuka mimi msikiti wa mwanzo kuona ni huu wenu, ndio maana nimeingia pale nikamwambia nataka kuwa Muislamu, na mimi nitamsha Isa ibn Maryam kun Muhammadiyan, kuwa Muislamu, kawa Muislamu. Basi anasema niacheni hapa kwa muda kwenye markazi yenu, nifanye ibada, mnifundishe sala, mnifundishe Uislamu mpaka nitakapojua. Wale wakawa wanamsomesha, wanamfundisha Qur'an, ikawa anapenda kusikia Qur'an, anasali nyuma ya imam, anafanya activities za Kiislamu. Wanasema baadhi ya siku kadhaa, siku moja wanasali alfajiri, sala alfajiri, wakawa wanasali wakamaliza. Katika sala ya raka nne, ilikuwa sala ya Isha usiku, Imam ameshamaliza kusoma raka ya kwanza, wameenda kusujudu. Pale katika sijida kijana hakunyanyuka, akakaa pale pale katika sijida, watu wakanyanyuka, wakaenda tena raka ya pili, wakakaa tahiyatu, wakanyanyuka mpaka raka ya nne, kijana yuko katika sijida. Maliza salamu alaykum, wakamwamsha, hey, kijana fulani fulani amka. Hajaamka. Imam kaja akamkamata hivi akaanguka chini, kumbe roho imeshatoka katika sijida, roho yake imetoka.
Na mtu akifa katika sijda atafufuliwa siku ya Kiyama katika sijda. Hao ni vijana walioacha maasi, wakaacha mambo ya ukahaba, wakaacha mambo ya starehe ya viwanja, wakamdhukuru Mwenyezi Mungu, wakaisimamisha dini, na wao wanakuwa na athari kubwa tena kubwa sana. Kula sema la ilaha illa Allah, jana akasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, roho yake ikatoka. Mtume kamrisha kotwa, akavishwa sanda mwenyewe, Mtume akawa anamvisha sanda kijana yule kwa mkono wake, alipokafiniwa katika kwenye jeneza enda zake kuzikwa. Sasa basi, wakati watu wanakwenda kuzika, Mtume amekanyaga kwa vidole, ardhi inatimia, watu washangaa, watu si wengi, Mtume anatembea hivi, kwa nini hivyo? Hapa kuja kumpeleka tashie kijana huyu, kifika kule akashume kwenye kaburi akamzika mwenyewe. Maana kuna mtu wengine mpaka wanahusudiwa. Na hiyo ndio sema Abdullah bin Mas'ud alipozikwa sahaba Dhul Bijadain, Abdullah Dhul Bijadain, alipokuwa anasema mleteni, alikuwa anaambiwa mlete Abu Bakar na Umar, mleteni ndugu yenu. Abu Bakar na Umar anampeleka. Mtume yuko chini ya ndani, anachukua anamweka mwenyewe lahari, Mtume ndo anazika. Abdullah bin Mas'ud anasema wallahi manaitu an akuna sahiba dhalika al-qabr, nitamani mimi ndo ninazikwa pale. Anayepeleka maiti Abu Bakar na Umar, anazika kule ni Mtume Muhammad. Huyu mtu anakwenda kuadhibiwa. Ndio maana kuna watu sema nikifa fulani anikoshe, fulani nisalie, fulani aje nizike. Wanahusia wale watu wema, angalau ni tabaru nao. Wanahusia kabisa. Kijana huyu akazikwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya msimamo wake na kwa sababu aliteleza. Lakini Muislamu akiteleza atelezi kaanguka, anasimama kwa miguu yake na Mungu anakuwa pamoja naye, kwa sababu ni nyoyo zimemtambua Mwenyezi Mungu, zikipotea hazipotei moja kwa moja. Mtu anapotea akijua mimi napotea, sasa hivi napaswa kurudi. Lakini kuna nyoyo zinapotea wala sijui kama zinapotea. Mwenyezi Mungu atupe hidayah. Vijana wetu waongoze katika istiqama, wawe katika sirata mustaqim. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith wa min 'adhabika nastajir. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Allah tunaomba tubalie somo letu, sala zetu, amali zetu zote, na tunamuomba Allah wale ndugu zetu ambao wameshatangulia mbele ya haki wa makaburini huko, Allah awajalie makaburi yao min riyadil janna, asiwajalie makaburi yao ni mashimo katika mashimo ya motoni. Na sisi inshallah Allah siku ya kuondoka Mungu tupate kalima ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, kama tupate kijana yule mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kama tupate kijana Marekani anamalizia mwishoni katika sida yake, na sisi tupate mambo kama hayo. Ee Mwenyezi Mungu tuongoze katika njia iliyonyooka. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.